Sisi ndio wale ambao tunaangaza kila mahala penye giza.
Ndio wale ambao
Taarifa zote hizi zipo.
Kim 19 News, zama za nusura, zama za ushindi, zama za ushindi, zama za ushindi.
Kim na ushindi na ushindi na ushindi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mara nyingi napita na vipande mbalimbali vya kundi la wachokonozi. Hii ni kwa sababu watu hawa wanachokiongelea ni zaidi ya kile kinachoitwa kufuru. Kwa watu mnaoamini Mungu, hii ni zaidi ya kufuru, na ingelikuwa vyema tukashirikiana kwa pamoja, sio jambo la mtu mmoja. Siongelei haya mambo kwa kuwa ati labda nina chuki na mtu, ila naongelea haya mambo kwa sababu naelewa yanakotoka, kwa jinsi nilivyoweza kujifunza mambo mbalimbali Mungu kanijalia, na naelewa nini dhamira ya mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hawa wachokonozi siku ya leo wamekuja na kipengele kinachosema vitabu vya Mungu havina maadili.
Yaani sanaa ni sijui ni njia ya kupitia. Sio, umenipata?
Kwenda kwenye hiyo, kwenye psychability
Yaani sanaa ni kama mto. Unatoka kwenye psychability ndio ukitaka upitie kwenye sanaa.
unaenda kwenye sanaa.
Kwa hiyo wanaosema fasihi ni kazi ya sanaa wananyima watu uhuru wa kufikiria zaidi.
Na ndio maana kwa namna hiyo sasa nimekupata concept yako.
Yes.
Ndio maana kuna Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA.
Yes. Yes.
Wakati mwingine wanamuziki hawa wakiandika nyimbo zao na wakizipresent sehemu au kwenye YouTube kule,
Yes.
wanawafungia kwa sababu sijajua hawakugundua kuwa watu wamefanya flow yao, yani kuna kitu kimekuja sasa wanawakosoa kwa mujibu wa sanaa
Ile ni mimi siwasemi vibaya, lakini upeo wao ni wa chini sana, ni upeo wa chini wa uelewa.
Watu wa Baraza la Sanaa,
Upeo wa chini wa uelewa. Kwa sababu ukisema kwamba watu wamevunja maadili, wewe ni baraza la sanaa. Hapo hapo turudi.
Hapo hapo.
Baraza la sanaa unaangalia maadili ya kazi za sanaa. Biblia yenyewe haina maadili na ni kazi ya sanaa.
Ha?
Kurani yenyewe kuna sehemu haina maadili na ni kazi ya sanaa. Kwa sababu kuna mambo hawakutakiwa kusikiliza watoto kwenye hivyo vitabu Kurani na Biblia.
Kwenye Biblia.
Mfano ukiwaambia watoto siku ya mwisho utachomwa, mtoto mdogo unamjengea nini ndani yake? Umemuua. Anaona duniani sio sehemu salama ya kuishi. Kama ambavyo unadhani msanii akicheza uchi watoto wataona ile ni tabia mbaya, watajifunza. The same thing kwenye Biblia. Kwa BASATA ilitakiwa ufungie Biblia na Qurani zifungiwe, kwa sababu zina maandishi yasiyo na maadili.
Kuna watu
Unavyoandika habari za vifo, watu wameuana, Mungu sijui akaruhusu watu wauane, akamuua.
Abeli akamuua nini?
Unapoanza you see, ndio maana nakwambia fasihi ni psychability, sio work of art.
Abeli akauawa na Kain.
Ndio maana Biblia imetengenezwa kuenda kwenye psychability ya mtu, wa kufanyia indoctrination kwenye your psychability, sio kwenye your creativity. Si umenielewa? Kwa kama BASATA wanafungia wasanii eti wanatoa kazi zisizo na maadili, wangetakiwa waanze kufungia Biblia na Qur'an, maana hazina maadili.
Maadili hayapo.
Mafundisho yaliyomo, kuna umri hawatakiwi kusoma. Mtoto chini ya umri wa miaka 18 hatakiwi kujua habari ya Adamu na Hawa walitenda dhambi, maana utamfanya mtoto aanze kuchukia nyoka for no reason.
Na ni kweli mpaka leo watu wanachukia nyoka
Yes, mtoto mdogo anachukia nyoka, anaogopa nyoka for no reason.
na wanaogopa nyoka.
Yes.
Kwa
Na hili limekuja baada ya kwamba kulikuwa na mada tena tofauti kabisa walikuwa wanaizungumzia. Mada yenyewe ilikuwa inahusiana masuala ya fasihi, mada ambayo ukiitazama haikuwa na mlengo wowote wa kiimani. Lakini napenda kusema wazi kwamba ni kwa nini kila mada inayozungumzwa na watu hawa, hata iwe si ya kidini, lakini lazima itatumbukia kwenye dini kwa aidha kuikashifu dini au vitabu au Mungu mwenyewe. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba hawa watu wanachokifanya wanakielewa, na lazima tuelewe kwamba chuki ya namna hii si kwamba imekuja tu hivi hivi, ina sababu zake za msingi. Ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, miaka ya karibuni au siku za karibuni, katika miaka hii tumekuwa na vita vikubwa watu wa dini dhidi ya mmomonyoko wa maadili, kama vile kusikia ushoga na ubasha na mambo mengine. Na twaelewa kwamba nadharia hizi zatoka magharibi, zinakuja barani Afrika, nadharia zinazopingana kabisa na maandiko ya Mungu, vitabu vya Mungu, si Qur'ani wala Biblia, vyote vinapinga ushoga. Lakini wako watu duniani wanajaribu kutoa fedha kuhakikisha kwamba jambo hili linaendelea na kuenea barani Afrika na duniani kote. Lakini watu hawa wanaelewa vyema kwamba mahala wanapopata upinzani, wanapopata vikwazo na fikra hizi hazikubaliki, sehemu kubwa ni maeneo ambayo dini imeshamiri. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba vikwazo vya fikra hizi za watu wa upinde, vikwazo vyao vikubwa ni watu wa imani, watu wa dini. Na ndio maana wanatumia muda mwingi kuhakikisha watu wa imani wanalipokea jambo hili ili liweze kuingia kwenye jamii ya chini. Na kupeni maelezo haya ili muweze kuelewa kwa nini kuna vita vikubwa sana vinapiganwa barani Afrika dhidi ya Mungu. Kwa nini watu wanajitokeza kila kona leo wanajaribu kuyasema haya na yale juu ya Mungu. Dhamira yao kubwa ni kurahisisha kumomonyoa maadili ya kimungu yaliyoko barani Afrika na kupandikiza dhana za kishenzi barani Afrika. Ndugu zetu hawa kwa kujitambua au pasi na kujitambua, ni miongoni mwa maajenti wanaosimama kuendelea kutafuna maadili yaliyowekwa na watu wa imani barani Afrika, yanayokataa kila aina ya fikra ya kipumbavu na ya kishenzi. Dhana kama hizi ndizo walizozitumia, au fikra au mbinu kama hizi ndizo walizozitumia huko Ulaya watu waliopanga mipango ya kuvuruga maadili. Walipotaka kuingiza fikra chafu au tabia chafu, malezi mabaya, kwanza walichopambana nacho ni fikra ya Mungu. Ndio maana Ulaya ukaona kulikuwa au ipo mpaka leo fikra hii inayojulikana kama atheism, fikra inayojenga au inayofikirisha watu kwamba Mungu hakuumba. Fikra kama hii iko katika maeneo mbalimbali, na kila mahala ambapo ilijikita fikra hii, kaangalie jamii ya watu hao, maadili yao, utagundua maadili yao yamevurugika kabisa kabisa. Sasa watu hawa walitengeneza mazingira fulani. Mazingira waliotengeneza ni aidha kuleta watu wa kupandikiza mawazo kwenye vichwa vya Waafrika, nao wasimame wadai Mungu hakuna, na tena watatumia kigezo cha kwamba mnafuata dini za kigeni, na kwa namna hiyo hakuna Mungu, ulimwengu unajiendeshea au unajiendesha wenyewe.
Na ndio maana pia ukitazama katika ulimwengu wa makala na vitabu, viko vitabu vingi vinavyoelekezwa katika mitandao. Sasa hivi ukifungua kwenye mitandao, vitabu vingi vinavyoelekezwa katika mitandao ni vile vitabu ambavyo vinafundisha hakuna Mungu, au hata kama yuko Mungu lakini anafundishwa Mungu asiye sahihi. Tazama leo hii watu wa spirituality walivyokuwa wameongezeka katika nchi zetu hizi za Afrika. Na unaelewa watu hawa wana makusudi gani au wana dhamira gani? Itikadi zao zimejengekaje? Watu wa spirituality wenyewe wamejengwa katika misingi ya kuamini kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mungu yuko ndani ya nafsi yako. Yaani mwanadamu yeye mwenyewe ndiyo Mungu. Kwa msingi huu ni kwamba ukishamwaminisha mwanadamu kwamba hayuko Mungu anayesimamia huu ulimwengu, bali yeye mwenyewe ndio mwenye maamuzi, umemrahisishia kufanya kila kitu, kwa sababu anaelewa hatawajibika popote au kwa yoyote kuulizwa juu ya yale anayoyatenda. Ndio maana unasikia watu kama hawa, kila akiongea dakika mbili tatu lazima ashambulie dini, kila atakachokigusa lazima ashambulie imani, kila atakachokisema lazima amtaje Mungu vibaya. Na hata kama mada haikuwa na maudhui ya Mungu lazima aingize, kwa sababu kila mahala penye upenyo wa kumkosoa Mungu lazima atumie upenyo ule ili kumkosoa Mungu. Na wanajua kwa namna hii mada hii hata ingekuwa inaongelea jambo lingine, lakini maadamu itapata wasikilizaji, tupate mwanya wa kukosoa uwepo wa Mungu au kumkosoa Mungu na maamuzi yake. Nimetumia video nyingi sana, karibia video karibia 4 nikielezea kuhusiana na dalili au hoja wanazozisimamisha kwamba si za kweli. Nenda katika channel yangu, angalia karibia video 4 nimeeleza kwa kutoa reference za kutosheleza. Wanachokiongea sio cha kweli. Lakini niwaombe ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, jambo hili tusiposimama kwa pamoja, kwa kweli vijana wetu wataathirika na fikra hizi baadaye. Huyu unayemuona leo hii anayemtukana Mungu, hapo mwanzo hakuwa hivi. Tazama katika video yake hii, kipindi miaka 6 iliyopita alikuwaje?
Wale wanawake kwa kweli ambao wamekaa majumbani, nataka niwaambie kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana katika hii jamii. Zile shughuli zote za nyumbani akiamua kuzimonetize, kuziconvert kuja kwenye hela, wata make a lot of money. Dunia tulionao sasa hivi, wanaume hawaoi tena wanawake wa kukaa nyumbani. Wanaume wanaoa wanawake wasaidizi. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanamke ni msaidizi, sio mtu wa kusaidiwa. Kwa kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtu wa kusaidiwa. Maana Mwenyezi Mungu alimsema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakupata mafunzo haya, ambao wako nyumbani wamekaa tu wanasubiri wafanyiwe, wakumbuke siku ya mwisho watahojiwa kwamba bwana wetu ulikuumba msaidizi, mbona sasa ukakaa tu unakubali kusaidiwa? Yeah. Asante.
Na ndio maana utaelewa kwamba ulimwengu una secret societies zinazoinjinia maarifa ya vijana wa leo, kuhakikisha vijana wale wanahama kimawazo kutoka katika mfumo wa mawazo uliokuwa katika zama za mababu zao na mababa zao kuja katika mfumo wa mawazo ya kileo, lakini si ya kileo, ni ya kipagani. Huyu alikuwa anamwamini Mungu, tena akikemea na kuwashauri wanaokwenda kinyume na Mungu waache tabia za kuenda kinyume na Mungu. Leo aliyekuwa akielekeza watu wamwelekee Mungu, yeye ndio mtukanaji mkubwa wa Mungu. Na si huyu pekee aliyeathirika na mafundisho haya ya wakana Mungu duniani, bali kuna watu wengi mfano wa huyu, na watu wengine wanakuja nyuma yake mfano wa huyu, kama tusipokuwa makini. Ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni jamaa zetu. Angalieni hata kwenye mtandao wake huyu, wako wanao comment na kumpongeza, na wengi wao ukitazama wanao comment na kumpongeza ni wale wale watu ambao mnakaa nao makanisani, mnakaa nao misikitini, wako akina Juma, akina Joseph, akina mfano hayo.
Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba mpango uliowekwa duniani ni kudestroy imani, kuivunja imani na kupandikiza mbegu ya kipagani. Ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, nisiwe na mengi ya kusema, na kuombeni tushirikiane katika hili, sio la kwangu binafsi, la kwetu wote, na kila anayesikia video hii basi amfikishie na mwenzake ili tuweze kusimama kwa pamoja. Wahidu alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.